Kwanza nipende kukukaribisha sana kwenye kata ya Msangano, tunasema karibu sana. Ujio wako mkuu wa mkoa nafikiri utasukuma miradi ulioitembelea. Kwenye mradi wa maji sikupewa nafasi na lazima nilisemee hapa. Ule mradi haunifurahishi kama diwani wa kata ya Msangano. Wameahidi wiki ijayo watapata maji vijiji vitatu, lakini ungekuwa nafasi utembelee ule mradi. Mimi sikubaliani kama diwani. Kuna watu wanaanza kuguna kule, lakini mimi kama diwani wa kata ya Msangano, mradi wa maji haujanifurahisha. Mwenendo wa mradi wa maji haujanifurahisha, kwa sababu wao wenyewe wameahidi wiki ijayo tunaweza tukanywa maji. Sina la kusema, lakini ule mradi unasuasua.
Mheshimiwa diwani amezungumzia hapa kuhusu swala la maji, mradi wa maji. Na mimi niseme kweli kulikuwa na ucheleweshaji kidogo, lakini tumekubaliana na Mheshimiwa diwani ulikuwepo pale. Nimewaambia sasa hivi kila bomba linapofika kwenye kijiji watoe maji, wananchi waanze kunywa, ili kijiji cha mbele kisiwe kinarudi tena kwenda umbali mrefu kwenda kutafuta maji au kutafuta maji pasipofaa. Wawe wanakwenda umbali mfupi kwenye kijiji kinachofuata kuchukua maji, wakati maji yanaendelea kwenda kwao. Na nimewaambia kesho jioni tuanze kuona sasa hayo maji yamefika kwenye tenki. Sasa wananchi wanataka maji, na bahati nzuri kijiji cha kwanza ni nani? Ni nani?
Ipata.
Ipata. Tumekubaliana Ipata kuanzia kesho pale kituo cha afya maji yafike, ili watu waanze kunywa maji pale. Kwa hiyo kesho jioni Mheshimiwa DC yeye atapita pale, akiamua kesho asubuhi jioni au kesho kutwa asubuhi ataenda pale, atafungua maji. Tunataka tuone tafsiri ya kile kinachokusudiwa. Maji hatujayaletea fedha yakae kwenye tenki, si ndio jamani? Tunataka maji yaende kuhudumia wananchi. Fedha zilizoletwa na zinazotumika kwenye ule mradi ni bilioni 6.1 bila VAT, si ndio? Na VAT ni shilingi bilioni 7.2. Hizi fedha ni nyingi, tunataka zitafsiri matokeo kwa kutoa huduma kwa wananchi, sio zije zijeze weke mabomba, wananchi wanapita wanasema hapa pana mabomba maji, bado majaliwa. Hapana, kwa sababu maji yamefika kwenye tenki, tunataka maji yaende kwa wananchi. Wa kwanza waanze kunywa na wengine waendelee kufanya nini? Kusubiria taratibu yakiwekewa mabomba kuelekea kwao. Na mkandarasi nimemwambia tunataka kuona hili jambo likifanyika kwa haraka, na sitegemei kuanza kuona na maombi ya kuongezewa muda, eti tuongezee muda, tuongezee muda. Muda aliopewa tunataka atumie kutekeleza mradi na watu wapate maji, si ndio jamani? Ndio kazi tuliyopewa.